Kuna kitu nilikuwa sijakiongelea, labda unaikumbuka Homa?
Homa nasikia imekufa.
Homa imekufa.
Mara ya mwisho umefanya recap, tumeona recap, hatukuona tena Homa. Lakini Homa, what happened to Homa?
Homa haiwezi kufa. Homa haiwezi kufa kwanza. That is one. Lakini nataka nikukumbushe tu.
Moja kati ya vitu bora kabisa ambacho EFM na TVE waliweza kubuni, in fact TVE, ilikuwa ni kipindi cha Homa. Lakini umekiua kipindi cha Homa.
Homa kwanza ilikuja kwa sababu ya ile pandemic, lakini wakati wa corona, lakini pia ilikuwa ina mwendelezo, ina vitu vingi.
Ya wakati
Homa it has a lot. Ile ilikuwa ni portion ndogo tu, nafikiri nishawahi kuongea zamani. Ilikuwa ni sehemu ndogo sana. Lakini hata hivyo, tukirudi katika swala la wafuasi na washindani, Homa ilivyoanza, TV ngapi zilianzisha kipindi kama kile? Tukaanzisha Homa, zikaja Homa nyingine nyingi. Yeah, that shows you are the leader. You have to lead other people. Na tulivyoiondoa Homa, kwa sababu they don't know where we heading, na wenyewe wakaondoka. So tukarudi kwenye recap.
Na tumefanya recap.
Na tukafanya recap. Zikaja recap nyingine pia kwenye TV nyingine. Tulivyoondoa recap, tukazima Homa. Kuna kipindi kama kile kwenye TV yoyote? Hakuna.
Kwa hiyo ndo nataka kuzidi kuthibitisha kwamba
Bado napigia msumari, we are the leading. When you do things and other people follow you, nafikiri haihitaji kutumia nguvu kubwa sana. Na kama anachokiongea ni uongo, niambie wala bro nadanganya. Hatujaigwa na Homa, tumezima, hazijazimwa nyingine, na sasa tunazirudisha, utaona nyingine zinawaka.
utatueleza vizuri baadaye.
Lakini hebu niambie, katika hali ya kawaida kabisa, unapofanya kitu kizuri alafu akijapata mfuasi unajisikiaje?
Hapana, unajihisi kama umefeli kwa sababu jambo jema kuigwa, na wala sio jambo baya.
Kuigwa. Yes. Kwa hiyo
Kuigwa si kitu kibaya.
sio kitu kibaya. Na hata mimi siwasemi kwamba waache kuiga. In fact mimi napenda. Ila tu ukiwa unaiga ukumbuke huyu nimuiga ni kiongozi wangu, ananilead. Ukikuweka tu unakuwa unaweka na respect kidogo kwamba you get it. Mimi nafurahi sana.
Kwa hiyo
Nafurahi kwa sababu kimsingi Tanzania ni kubwa na watu ni wengi. Inawezekana nisiwafikie watu wote peke yangu. Kwa hiyo tunapokuwa na watu wengine wengi tunasaidia kuwasaidia watu wengine. Na kutolea mfano, katika falsafa yetu sisi tukifanya vitu vingi huwa tuna give back sana to society. Tushagawa magari ya Shikandinga, nakumbuka eh?
sana
Tushagawa bodaboda, tushagawa mafuta, tushagawa vyakula, tushafanya vitu vingi sana.
sana
Hii yote kwa sababu yule mtu tunayemlenga, mtu aliye chini anahitaji hayo mahitaji. Kwa hiyo inapotokea na media nyingine na zenyewe zinafanya hivyo hivyo sasa hivi, sisi tunafurahi kwa sababu tunajua hatuwezi kufikia watu wote peke yetu. Kwa hiyo inapotokea taasisi nyingine inafuata kile unachokifanya, sisi kama tungefikia watu 500 na yeye akifikia 500, hawawi 500 tena, wanakuwa 1000. Kwa hiyo mimi sishangai nikiona watu sasa wanagawa mafuta. Tena I don't, yani unafika jamaa wanaiga sana, sawa, lakini wanadumisha.
kwa dhamira
Ni dhamira na dhamira inaendelea, lengo linaendelea kukua. Kwa hiyo mimi bado nawasisitizia ndugu zangu ambao mnafuata sisi tunachokifanya, msijisikie vibaya. Just appreciate kwamba hawa jamaa wanafikiria zaidi yetu na wako juu zaidi yetu na wanachokifanya kizuri, acha tukiendeleze. That's it. Na mimi I feel good kuwa na wafuasi. I feel proud.
sawa sawa, na ndio gharama ya ukubwa.
Yeah.
Katika ukubwa huo huo wanasema wewe ni kijana ambaye umekuwa kabla ya wakati wako. Kwa maana gani? Kwa maana katika tasnia hii wewe umefanya vitu vingi sana mapema sana. Wewe umeanza kuwa kama DJ wa kawaida tu, ukapanda ngazi ya juu zaidi, ukawa mmoja kati ya DVJ wa awali kabisa. In fact ulikuwa the best, the first and the best.
The first.
Lakini ulienda mbali ukawa mmiliki wa klabu ukiwa kijana mdogo sana, na sasa unamiliki chombo cha habari. Kwa ufupi una ukubwa tayari katika umri wako huo, na ujue una wajibu mkubwa sana hata kwenye tasnia ya muziki kama ilivyo, una wajibu mkubwa sana.
Kwa sababu umetumia muda wako mwingi na vinginevyo, kwa maana ya gharama na vingine mengi, kushape muziki hapo kufikia. Moja kati ya wadau ambao wamefanya kazi kubwa sana kufikisha muziki na tasnia ya burudani kwa ujumla hapa, wewe hapa. Hebu leo uongee kama mdau ambaye una interest, uongee kama mdau ambaye una wajibu. Unaonaje mienendo kwenye muziki kama ulivyo peke yake, kwa jinsi ambavyo wasanii wetu na mambo ambayo yanaendelea? What is your take and what do you have to say?
Swali zuri, lakini mi naona mienendo ya muziki au vitendo ambavyo vinafanywa kwenye muziki vikiendelea, tasnia tunaipoteza. Na hii naomba niongee kwa uchungu sana. Wapo watu wengi sana walijitoa kwenye hii tasnia ya muziki, wengi sana, na haikuwa rahisi. Mwanzoni kabisa wazazi wetu au kaka zetu walikuwa hawataki vijana wengi tujihusishe na muziki. Mimi ni mmoja katika watu ambao nimepata shida sana kuconvince familia yangu kufanya hicho ninachokifanya, kwa sababu dhana iliyokuwepo ni muziki ni uhuni, muziki tabia zetu ni mbaya. Nadiriki kusema wapo watu wamepigania sana mpaka kuaminisha wazazi na ndugu zetu kuamini kwamba muziki si uhuni. Kwanza kamention watu wachache tu hapa. Unajua effort ya Master J. Hebu niambie Master J sasa hivi akiona vitu kama hivyo anaumia kiasi gani? Mtu ambaye alikuwa anakesha studio 24/7 kuandaa wanamuziki. Na by then ilikuwa hailipi. Hawakuwa wanapata kitu cha maana zaidi ya kutengeneza legacy tu ambayo wanahitaji hiyo legacy sasa hivi. Lakini leo anaona kwamba ile nguvu zangu na akili zangu zote ambazo nilikuwa naziweka pale chini, haya ndo matunda. Unamkumbuka Enrico? Soundcrafters. Yule mzee alidiriki nyumba yake kuigeuza kuwa ndo studio. Unaenda nyumbani kwake kumejaa wasanii, sijui kama soko gani, na ni wasanii ambao walikuwa wanarekodia bure. P-Funk. P-Funk sidhani kama alikuwa na maisha mengine zaidi ya muziki. Yaani ukienda hapa nyumbani kwake ilikuwa ukitoka nje kama kuna concert. Ukiingia ndani kuna watu, nje kuna watu. Hebu niambie leo yule jamaa anaumia kiasi gani anapoona hizo effort zake zote zimepotea. Sisi tulikuwa tunakatazwa hata ukisikia tu unazunguka na kijana ambaye ana rap. Ushaanza kuwa uhuni. Sasa tumepambana, tumepigana kwenye njia zote za maumivu, hela, jasho, akili, kufikia hatua mziki sasa hivi ni biashara ambao wao inawatengenezea hela. Sasa baada ya kuitengeneza, kuifanya biashara, tunataka kurudi kule nyuma kuwaaminisha wazee kwamba walikuwa sahihi, kwamba mziki ni uhuni. Sasa hivi imefika point mziki huu huwezi kwenda bila kufanya matukio mengine ya kawaida. Unamkumbuka Daz Baba? Unakumbuka wimbo Umbo Namba 8? Aliimba na Fid Q.
Uko vizuri kabisa.
Unakumbuka ulikuwa wimbo mkubwa kiasi gani?
Giant.
Alifanya kitu gani cha ajabu cha kujidhalilisha ili wimbo mkubwa? Unakumbuka?
Hakuna kitu, hakufanya chochote cha ajabu.
Alishia kumtukana mtu yote?
Hata siku moja. He was a very humble guy. He's a very humble guy, by the way.
Unamkumbuka Piko?
Sana.
Kikongwe? Alishafanya tukio gani ile mpaka wimbo kwa mkubwa? Feruzi?
Yupo.
Unakumbuka wimbo wake Starehe?
Na Professor J.
Na Professor J?
One of the biggest songs ever.
Unamkumbuka Professor J na wimbo wake wa kwanza kabisa Mansap?
Sio mchezo.
Wimbo ulikuwa unaimbwa kuanzia na watoto, wazee na vikongwe. Alifanya tukio gani la ajabu?
Naam. Sasa unataka kusemaje hapo?
Nachotaka kusema tuache kufanya vitu vingine vya ajabu kwa sababu ya kusapoti mziki. Tufanye mziki mzuri. Mziki una uwezo wa kusimama na una uwezo wa kukupeleka kokote unakotaka kwenda bila kuchanganya na mambo ya ajabu.
Yaani muziki unasimama kama wenyewe.
Kama ulivyo, tusitafute tena, tusiwape wazee wetu maneno ya kwamba tulisema tangu zamani, ndio maana tulikuwa tunakataa, kwamba tulikuwa tunajua huu ndio mwisho wenu. Tusiwape hayo maneno.
Ukisema wazee unamaanisha serikali na watu wengine ambao ni wadau wakubwa kwenye au unamaanisha wazee wazazi?
Yes, yes, yes.
Na nataka nimnukuu Mheshimiwa Waziri, alisema akichukua hatua kali tusiende kumwambia apunguze hatua, siwe asamee, tusiende kumlalamikia. Tunachukua nafasi hii kumwambia Mheshimiwa Waziri, nazungumza naye sana, hata kwa njia ya simu pia nimempigia simu nikamwambia kwamba tusisubiri mpaka hali iwe mbaya ndio tuchukue hatua. Hatua inatakiwa ichukuliwe sasa hivi. Wako vijana wana interest ya kuingia kwenye huu mziki. Tusipoweka maonyo, tusipoweka hatua kali sasa hivi, hao vijana wanaoingia wapya wataingia wakiyabeba na hayo mengine. Tunaelewa vizuri?
Kuna vijana wanaokuja huko nyuma wanaamini kabisa bila kiki haiwezekani.
Wako vijana wanajiandaa sasa hivi kwenda kwenye mziki. Time yake ikifika ataanza kwenda na kiki, afu ndio ufuate mziki. Wakati sisi tunataka mziki, hatutaki kiki. Ikiwezekana tutofautishe kati ya BASATA na serikali. Wakati mwingine tunabebesha BASATA mzigo ambao sio wa kwao. Unakuta ni issue ya criminal, tunaiangalia BASATA. Criminal ni criminal. BASATA, they have nothing to do with the criminal issues. Ukifanya kitu ambacho kinahusisha criminal, kuna tasnia, kuna taasisi ambazo zinahusika na criminal, zifanye kazi yake. Kwa trend tunaoenda nayo, tunakwenda kutengeza wasanii wa ajabu sana tusipoamka sasa hivi. Na kwa bahati mbaya sisi ambao tupo kwenye hii tasnia muda mrefu tunajua madhara yake. Unakumbuka wakati Mr. Nice na Dudu Baya walikuwa na vitu kama hivi,
Ilitokea mara moja nchi ilisimama. Nachokumbuka mimi, nchi ilisimama, ilikemewa sana.
na hiyo ndio ilikuwa downfall ya Dudu Baya na Mr. Nice. Kwa hiyo hata sisi washikadau na wapenzi na mashabiki tuwakatae. Mtu ukiwa analeta mziki na mambo ya ajabu, weka mziki wake pembeni, mweke pembeni, tu focus na wasanii wengine. Tutakuja kuwakuta sasa mpaka kina mama yetu akina Khadija Kopa ambao sisi tunawajua wakifanya mziki miaka nenda rudi, hawajui kufanya tukio lolote na bado yupo kwenye game mpaka leo. Tumuone mtu ambaye sio mwanamuziki kwa sababu hana kiki. Unataka Khadija Kopa afanye nini? Eh? Unataka sasa hivi Asha Baraka na timu lake lote lile la Twanga Pepeta afanye nini? Alikuwa afanye kiki na alikuwa anafanya mziki na alikuwa amekaa kwenye game muda mrefu. Tukemee. Sisi mashabiki pia tunachangia sana.
Na sasa unafanya nini ukiachilia mbali kusema tu? Kuna hatua zote ambazo unadhani unaongea na wadau au una chochote unaweza kufanya kuhakikisha kwamba ili jasho lako lisipotee kama unavyosema, na mfano ya watu ambao unasema wameweka damu na jasho kwenye hili jambo, sababu mziki ukipotea na tasnia yote inapotea,
Yeah, in fact kama sisi, mimi naumia zaidi kwa sababu mimi investment yangu niliyoifanya nimeifanya kwenye tasnia ya habari na sanaa. Kwa hiyo kwa namna nyingine kuna wakati najiuliza au nilifanya makosa kuwekeza kwenye hii tasnia. Sababu huwezi kufanya investment kama hii alafu partners wako ambao unafanya nao kazi kila siku wanafanya kazi kwa kiki. Si ndio? Lazima ujiwe sasa mara mbili. Kwa hiyo mimi, sisi kama taasisi na mimi personally ambao nimepigania mziki, nimefanya mambo mengi sana kwenye huu mziki, kuanzia kuwa DJ, clubbing, event, maisha yangu yote nimepigania mziki, naikemea 150%. Haikubaliki.
na uko tayari kufanya ndani yoyote ya uwezo wako kufanya lolote.
Na niko tayari kufanya chochote ambacho kiko ndani ya uwezo wangu. Wale ambao nawafika, wasanii ambao nawafikia, nawaambia. Na wale ambao siwezi, vyombo husika naongea navyo. Kwenye hizi ambazo vitu vimeendelea hapa juzi juzi, mimi nimeongea na waheshimiwa wote. Naomba tafuteni njia kuwasaidia hawa vijana. Tafuteni njia kuwa
Haya yanayoendelea majuzi hapa hajakuvutia kabisa.
sijapenda. Na sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye amesweat kwenye hii tasnia anafurahishwa na hilo. Na uhakika hakuna. Nina uhakika hata serikali yetu pia haipendi, kwa sababu mtu ambaye yuko nje ya Tanzania hasemi mwanamuziki fulani Tanzania, anasema Tanzania. Kwa hiyo ni sura ya nchi. Kenya hawamuaddress msanii individual, wana address tasnia ya muziki Tanzania.
Kwa hiyo serikali haiwezi kufurahia